Wanaokusudia kuandamana wana hasira na wataandamana, lakini haina maana kwamba hatutazungumza. Tutazungumza tu namna ambavyo wanajiandaa wao kutuua na sisi huenda tunajiandaa kufa. Or we may be the walking dead. Haya mambo mnaweza mkaona ni mambo mepesi ambayo mnafikiri yanazimwa kwa silaha. Ogopa sana roho ambayo iko determined. Ogopa sana roho ambazo ziko courageous. Immunity ambayo imeshajengwa ni kubwa kuliko mnavyoweza kufikiria kwa sababu ya pain imekuwa extracted for far too long. Tuombe Mungu, inawezekana kuna busara za kimungu zinaweza zikaingilia katikati kuepusha haya. Lakini wenzetu upande wa pili, laiti wangekuwa na heshimu angalau 10% ya kilio na pain za Watanzania, tusingefikishana hapa. Tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi vizuri bila tatizo lolote. Hatujawahi kuwa troublemakers na tumeonyesha kwa vitendo. Sikusudii kujibu hoja, lakini kuna mambo machache ningependa niyazungumze ili kuleta uelewa wa pamoja. La kwanza, makongamano ya TCD kama hili la leo sio vikao endelevu, ila yanakuwa ni majumuiko yanayokutanisha makundi mengi ya watu, taasisi mbalimbali, kupata mawazo, kupata ushauri, kupata hisia. Then technical team ya TCD inachukua mawazo yale inayapeleka kwenye vikao rasmi vya TCD ambavyo ndio vikao endelevu. Kongamano hili kwa mfano leo lilikuwa limeitwa specifically kujadili siku ya demokrasia duniani na hali ya demokrasia katika nchi yetu, na nina hakika washiriki wengi na wote wamejikita hapo. Sasa huko nyuma yamefanyika makongamano mengine vile vile kita katika kujadili minimum reforms. Ni kweli kwenye sheria zile za uchaguzi, zile sheria za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, tume ya uchaguzi, zote hizo zilikuwa ni sehemu ya minimum reforms. Lakini yale makongamano hayakurejea tena kuja kupewa mrejesho kwa sababu yalimaliza kazi yake, tukapeleka hoja zikapelekwa TCD, summit ya TCD ikakaa wakati huo chini ya Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, na tukapeleka mapendekezo serikalini. Mwisho wa siku wa kutekeleza ama kutokutekeleza mapendekezo haya sio sisi. Sisi tunakuwa ni washauri, lakini wa kutekeleza wa mwisho ni serikali. Serikali isipotekeleza, tunakuwa saa nyingine hata majibu sisi wenyewe kwenye TCD hatuyapati. Sasa haya ni mambo ambayo nilitaka tu ni clarify, lakini bado tunakutana na bado tunahimizana kwamba baadhi ya mambo yarekebishwe, yarekebishwe. Tumekuja tena leo hapa. Laiti ingekuwa yale tuliyokubaliana awali yameshachukuliwa hatua, na hakika leo tusingeyazungumza tena. Tunazungumza kwa siku, mwisho wa siku yuko ambaye ana jukumu la kutekeleza, naye ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kama hawakutekeleza, tutakapokutana tena kilio kitakuwa ni hiki hiki, na kimekuwa sasa kimekwenda for far too long. Ndio sababu unaona sasa lugha zinaanza kubadilika, kauli zinaanza kubadilika, hisia zinaanza kujengeka, hasa tunapoona kwamba uovu unaongezeka badala ya uovu kupungua. Kwa hiyo nilitaka nili clarify hilo. Nikubali kabisa ushauri uliotolewa kuhusu gender sensitivity na Mheshimiwa Hawa Ghasia vile vile, kwamba bahati mbaya na kina mama mnisaidie, leo kulikuwa kuna mkakati kabisa kabisa wa makusudi wa kualika kina mama wa TCD, lakini kama alivyojibu ndugu yangu Deus, jopo lililokuwa limeundwa liliundwa kwa minajili ya vyama, Lakini vile vile katika vyama vyetu tunapaswa kila chama kuangalia huko tunakokwenda, tunatoa nafasi ngapi ziada kwa kina mama na kwa encourage mama katika vyama, kwa kina mama katika vyama vyetu waingie kwenye mainstream leadership badala ya kubaki kwenye wings za vyama, kwa maana wings za kina mama waingie na kwenye mainstream. Kwa hiyo tunawaalika kina mama. Hatuna kikubwa cha kufanya sisi wanaume kama ninyi wenyewe hamuonyeshi nia ya kuja mbele kutafuta zile nafasi. Tusaidiane kina mama, tianeni moyo, gombanieni nafasi katika mabaraza yenu, katika jumuiya zenu, lakini muwe vile vile mna courage ya kuja kugombea nafasi katika chama chenyewe, ili msifikiri mnatengwa. Mara nyingi inakuwa kama vile kwa baba tunawatenga kina mama, lakini vile vile kina mama mara nyingi hamjipi ujasiri, lakini mna uwezo mkubwa. Tunawakaribisha, na hata yeyote anataka kuja kuchukua fomu ya mwenyekiti wa Chadema wa Taifa anakaribishwa sana na tutamshangilia sana. Nashukuru kwa mawazo mbalimbali yaliyotolewa na wadau mbalimbali. Mengine amenipapasa papasa, lakini sasa nikianza kuyajibu nitasema kama mimi najibu wenzangu watajibu saa ngapi? Kwa hiyo pengine hayo niache. Lakini niseme tu kwamba tuna tatizo kubwa katika nchi, na ni bahati mbaya sana sana. Haya malalamiko yote tunayotoa, kuna watu ambao ningetegemea waombe nafasi watusaidie kufanya rejoinder, wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na alipokuja Profesa Palamagamba Kabudi asubuhi, tulimpokea, akatuambia amekuja kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuja kama waziri, amekuja kama mwakilishi wa rais, kwa maana yeye ni mjumbe wa NEC na ametumwa kuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye kikao cha viongozi wa vyama. Tukaona ni habari njema sana hii. Lakini baadaye alivyopotea potea hata hakutuaga, hatukuelewa tena mwakilishi wa rais imekuwaje hakutuaga. Sasa profesa tena mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tulifurahi kwa sababu hoja nyingi hizi yeye kama waziri wa sheria na vile vile kama mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenye nchi, tulitegemea angetusaidia angalau basi kupunguza kiu ya washiriki katika kongamano hili, lakini bahati mbaya hakutuaga. Sijui ndugu yangu mkurugenzi Benedetta kama alikuaga wewe.